Hatimaye Kajala naye ameamua kubadilisha bio yake pale Instagram. Kama unamfollow utakuwa umegundua hilo kwamba kuna vitu amevibadilisha pale tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Sasa hivi ukienda kwenye bio yake pale ameandika Mother of Paula, wife and manager of Harmonize, actress, business woman. Na hapa chini ameweka kabisa masuala ya booking na vitu vingine. So sasa hivi ukienda kwenye bio yake utakuta ameshajiaddress kabisa kwamba yeye ni manager na mke wa Harmonize, kitu ambacho alikuwa hajakiandika hapo mwanzo. Yote haya ameyafanya baada tu ya tukio ambalo limetokea siku kadhaa zilizopita, ilikuwa ni weekend by the way, baada tu ya kuvishwa pete na Harmonize. So it's official, sasa hivi Kajala anajitambulisha kama mke wa Harmonize. Lakini alianza pia Harmonize ambaye yeye mwanzoni kabisa aliweka pale kwenye bio yake ile siku tu baada ya masuala ya pete kumalizika na nini, alikwenda kwenye Instagram yake pale kwenye bio na kuchange. Na sasa hivi pia ukienda utakuta ameandika husband and father, Konde Music Worldwide CEO, Best Artist of the Year. Ameweka hapo zile tuzo ambazo alizipata kupitia tuzo za muziki hapa Tanzania. So tayari ni kwamba Harmonize na Kajala wanaitana mke na mume, na Kajala ameona tu haitoshi kuitana huko ndani, amekuja pia kuiweka mpaka huko mtandaoni. Sasa hivi pale kwenye Instagram yake anajitambulisha hivyo. Kwa hiyo hii inaonyesha ni kiasi gani kwamba Kajala ameamua sasa kujitoa kabisa na hajali pengine watu wataonaje ama watasemaje, vitu kama hivyo, kwa sababu tayari ameshavishwa pete, bado tu masuala ya ndoa, lakini ameamua kujiaddress kama mke wa Harmonize. Na kama unawafuatilia sasa hivi utagundua kwamba pia wanaenda gym pamoja, wanaishi pamoja, na maisha mengine ya kimapenzi yanaendelea na kazi pia, kwa sababu tayari hapa amekubali kulibeba jukumu la kuwa meneja wa Harmonize. Na kama unamfuatilia pia kwenye peji yake nowadays amekuwa na post sana picha zao zile ambazo alipiga siku ya tukio, anaonyesha kiasi gani kwamba Kajala ana furaha kubwa kiukweli. Nadhani pengine hizi ni moments ambazo watu walikuwa wanazisubiri kwa hamu, watu ambao pengine wamekuwa mashabiki wa hii couple, na ndio hicho ambacho kinatokea. Anyway, hongera sana kwao, tuwatakie kila laheri kwenye safari hii ya mahusiano na pengine wafikie kule ambako wengi huaga inakuwa ni kazi kufika, kwa maana ya masuala ya ndoa na nini, au vipi? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.